Na mtazamaji wa Ayoma TV, kama tunavyofahamu tayari ile mechi ya ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ilishachezwa, ilikuwa ni Community Shield, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mshindi alipatikana alikuwa ni Young Africans. Tayari timu ziko katika viwanja tofauti tofauti mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya maandalizi kuelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tarehe 15 kuna baadhi ya mechi zitapigwa katika viwanja tofauti tofauti, tarehe 16, 17 na kuendelea. Lakini tarehe 17 Kagera Sugar wana kibarua cha kuanza mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, na tayari wapo katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi ya utimamu wa mwili, utimamu wa akili, lakini pia kwa wachezaji wote wanakuwa fit kuhakikisha kwamba wanaenda kupambana kuzisaka alama tatu, kusaka mambo mengine kwa ajili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafahamu kabisa ligi ina vitu vingi sana, wachezaji wamesajiliwa wengi, timu imefanya maandalizi ya kutosha, pre-season zilikuwepo. Tusikie kutoka kwa meneja, wako hapa katika uwanja wa Uhuru wanafanya mazoezi. Leo ni Jumatatu asubuhi. Tutegemee nini kuelekea katika mchezo wao, usajili waliofanya, na wameshafunga kabisa dirisha la usajili. Sasa hivi ni maandalizi tu ya kwenda kuzisaka alama tatu, kwenda kuzisaka alama ambazo zitaenda kuhakikisha kwamba wanabaki sehemu salama kabisa na malengo yao pia kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tujue kutoka kwake tutegemee nini kwa Kagera Sugar ambayo inafanya vizuri pia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kila ambapo msimu unaanza. Tupo na Paul Ngwai, meneja wa Kagera Sugar. Meneja, habari yako?
Salama tu, vipi hali?
Safi, mzima.
Mimi mzima.
Tueleze mambo yanaendaje, mpo hapa mnafanya maandalizi ya kuelekea katika mechi.
Ya, tumeingia toka jana, tupo hapa kwa preparation ya kuanza mechi ya kwanza ya msimu. Najua huu ndo msimu mpya unaanza, kwa hiyo lazima ufanye maandalizi, na ukiangalia msimu ulioisha ulikuwa mgumu na unaenda kuanza utakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo tulikuwa kwenye maandalizi ya preparation kwetu Bukoba, tukaenda camping Kampala Uganda, tukacheza friendly match na timu za Uganda. Tumerudi sasa, tuko Dar es Salaam tunajiandaa na timu ya Azam ambayo imefanya usajili mzuri, ambayo ni timu ina heshima kwenye ligi ya Tanzania, ambayo haijawahi kushuka kwenye nafasi nne za juu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, tunawaheshimu sana Azam, ni timu kubwa kwa mpira wa Tanzania sasa hivi ukiondoa Simba na Yanga. Kwa hiyo tunajua ni mechi namna gani ambayo tunaenda kucheza na sisi tumejiandaa vizuri.
Meneja, mmefanya usajili na tayari mmeshafunga dirisha la usajili kwa upande wa timu ya Kagera Sugar. Tueleze tu yale yote ambayo mmeyafanya kwenye usajili ni matakwa ya mwalimu au kuna nyongeza kutoka kwa viongozi wa juu wa Kagera Sugar?
Ya, cha kwanza kabisa labda nikwambie ndugu mwandishi kwamba hakuna kiongozi yoyote wa juu anaweza kuweka pressure huku kwenye timu mwalimu amsajili mtu. Yaani hakuna. Usajili wote unaouona ni matakwa ya mwalimu. Na hata ukiangalia wachezaji ambao wamekuja Kagera Sugar, hakuna mchezaji ambaye wewe unahisi pale kuna 10% au 5%. Ameondoka Hasani Mwaterema kwenye timu yetu, amenunuliwa na Dodoma Jiji. Tumemuongeza Anwar Jabiri. Tumeongeza upande wa midfield, tumemchukua Abdulaziz Makame, kama utakuwa unafuatilia kwenye mechi zetu nyingi, tulikuwa tuna lack pale namba 6 ambaye anaweza kucheza mipira ya juu kwa mwalimu alivyokuwa anaona. Tumemchukua Makame aje kutuongezea nguvu. Bado sisi tuko tuna lack pesi kutoka katikati kwenda mbele. Mwalimu akahitaji watu ambao tuwasajili wenye pesi. Kitu kizuri, Yusuf Muiru amerudi nyumbani kutoka Simba Sports kwa mkopo. Yupo William Edgar kutoka Mbeya Kwanza, kila mtu anajua uwezo wake, ni sprinter player. Kwa hiyo tumesajili wachezaji wazuri, na mwingine Deogratias Judika Mafie, japo hapa hayupo, yuko South Africa, alikuwa na majeruhi, na pia tumemsajili baada ya mwezi mmoja, nafikiri atajoin na sisi. Kwa hiyo usajili upo mzuri, na ametoka Nasoro Kapama aweza kutu sisi center half. Tumemsajili defender kutoka timu ya Express ya Uganda, anaitwa Deus Bukenya, ambao vitu vyake vikienda sawa mtamuona kwenye ligi. Kwa hiyo ni usajili ambao ni mzuri. Upande wa kushoto kuna David Luende ambaye kacheza karibia misimu mitatu anacheza peke yake. Sasa tumeona atakuja atapata majeruhi, tumeenda kumnunua Mpapi Nasibu, yupo upande wa kushoto kumsaidia David Luende. Kwa hiyo all in all kikosi chetu kimekamilika. Yupo Datius Peter Upande waliokuwa Dickson Mwiru, kama unavyoona Dickson Mwiru tulipokuwa tunaelekea kumaliza ligi alipata majeruhi, kwa hiyo tukashindwa mtu wa kukava kule, tukawa tunamtumia Ali Ramazani ambaye ni kiungo, tumemtoka nafasi yake tumempeleka fullback, lakini tukaona bora tumnunue mtu ambaye nafasi yake tumemchukua Datus Peter kutoka Polisi. Kwa hiyo ukiangalia aina ya usajili wetu ni sehemu ambapo tumechukua mtu ambaye anakuja kwenye kikosi kucheza, sio mtu anakuja kuwa backup, anakuja kucheza. Mtu kama Datus Peter uwezo wake mtu anaujua, mtu kama Mpapi Nasibu uwezo wake kila mtu anamjua, Makame, Anwar Jabiri washa prove kwenye ligi hii, Deo Mafie, Yusufu Muiru ni watu ambao wameprove kwenye ligi hii ya Tanzania ambao wanaingia kwenye kikosi bila wasiwasi yoyote. Kwa hiyo Anwar Jabiri national team player na uwezo wake kila mtu anajua, wenyewe wanamuita Didier Drogba.
Anwari pia anaitwa timu ya taifa.
Kwa hiyo timu ipo, yani timu ipo ndugu mwandishi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri tu, ni na wewe tu uniombee mambo yanyoke.
Inshallah. Mechi ya mwisho bila shaka mmecheza na KCCA ambayo mliibuka na ushindi wa goli 2, mechi ya kirafiki.
Ya mechi ya mwisho tulicheza na KCC tukafanikiwa kushinda goli 3-1. Mechi nzuri. Unajua wenzetu Waganda kwenye swala la vilabu kucheza, timu zao kucheza mpira wanacheza. Labda tu nafikiri masuala ya kifedha kwao kidogo kuna shida, lakini timu za Uganda ni kipimo. Kwenda kucheza na timu za Uganda unasema kweli umeenda kucheza. So mechi ya kwanza tulicheza na Uganda Cranes ambayo inajiandaa na kucheza na timu yetu ya taifa kwa mashindano ya CHAN kama sijakosea. Wana timu nzuri sana ile timu. Wana wachezaji very skillful, yani ukiwapa room wanakuwa wanakuhukumu. Na sisi mechi hiyo wametufunga kwa sababu wachezaji wetu wametoka kwenye pre-season, wamefanya mazoezi. Kwa hiyo wakawa bado kama wanachelewa kuwafikia na wametuzuru. Tumetoka tukasema yes, hiki ni kipimo. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi nzuri ambayo ni kipimo sahihi kabisa ambacho tumejipima Uganda.
Vipi msimu uliopita malengo yenu ambayo mlikuwa mmejiwekea bila shaka pengine hayakutimia kwa 100%. Tuzungumzie msimu huu hapa, mmefanya usajili, kila timu ikiwa imesajili, na umesema pia ligi hii ya msimu huu itakuwa ngumu zaidi ya msimu uliopita. Tuzungumzie malengo ambayo mmejiwekea nyewe kama Kagera Sugar kabla hamjaenda kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC.
Malengo ya msimu kwa timu zote ni kuwa wa kwanza. Ukiona mtu anaenda kwenye mashindano yote anakuambia mimi nataka niwe wa sita tu, basi huyo atakuwa wa 12. Unasema kwanza nataka kuwa wa kwanza. Japo ukiwaambia watu nataka kuwa wa kwanza kwa Tanzania hii watakwambia wewe umechanganyikiwa. Lakini kila mtu anataka kuwa wa kwanza. Naamini hata wewe dada unatamani siku moja uje kuwa tajiri, kama kuna Bakhresa, kuna Manja, kuna nani, si ndivyo? Kwa sababu Mungu anampa yoyote yule. Kwa hata sisi Kagera Sugar ndo malengo yetu ya kwanza, kuwa wa kwanza. Tumefeli kabisa tumalize katika zile timu 4 za juu, kwa sababu kumaliza kwenye timu 4 za juu katika ligi ya Tanzania, kwanza unapata nafasi ya kuwakilisha nchi moja, pili kuna pesa. Mpira ni pesa, watu wanatafuta pesa. Watu wote kwenye dunia hii wanatafuta nini? Pesa. 1 mpaka 4 kuna karibia milioni 200 hapa wanne, si ndivyo? Zile milioni 200 sio pesa ndogo dada yangu. Kwa hiyo tuko hapa kutafuta pesa na sisi tunataka nafasi tupate pesa. Tumemaliza nafasi ya 6 mwaka jana ambayo tumechukua karibia milioni 60. Kwa hiyo tunahitaji tupate 200. Ukichukua 60 kwenye 200 ziko ngapi? Ziko karibia 3, si ndivyo? Kwa hiyo tumejipanga kupata nafasi za juu sana. Kwa hiyo tunajua ligi ngumu ina ushindani kila mtu, lakini no way out, kwa usajili tuliofanya tutapigania nafasi hizo.
Msimu umeisha, kwenye tuzo za NBC Premier League mlifanikiwa kumtoa Dickson Mhilu kama mchezaji bora chipkizi kwa upande wa Kagera Sugar. Na ushindani ulikuwa kidogo mkubwa kwa sababu alikuwa pia pale Tipsy Evans. Vipi msimu huu kuhakikisha kwamba anatoka mwingine anachukua tuzo na kuiwakilisha Kagera?
Sisi kwanza Kagera Sugar, cha kwanza ambacho tunacho kuhakikisha vijana wanapata nafasi. Ukimtoa Dickson Mhilu, bado kuna vijana wengine kama ulifuatilia mechi zetu za mwisho, anaitwa Abubakar Sabiani ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa, lakini sisi kwetu anacheza kuna timu. Bado kuna watoto wengi ambao wako timu yetu ya vijana, utawaona watacheza. Hiyo ndio sera yetu sisi kwa vijana. Tunaamini sana mpira uko kwa vijana, na tunapowapa nafasi vijana hatuisaidii tu Kagera Sugar, vile vile tunalisaidia taifa. Kwa taifa tunalisaidia sana tukiwapa nafasi vijana.
Tahadhari gani mnachukua kama uongozi na kukaa na wachezaji kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam, kwa sababu tumeshuhudia mechi yao ya jana dhidi ya Zesco wametoa sare bila kufungana na tumeona pia mchezo wao?
Huwezi ukasema kwamba Azam katoa sare na Zesco wabaya, ukajidanganya kwamba kutoa sare na Zesco kwamba wewe utafanikiwa. Wenzetu unapocheza na timu ya nje tofauti na timu ya ndani. Ndani huko sisi tunajuana. Unaweza kujua kwamba nakutana labda na Azam kuna mchezaji fulani fulani anacheza hivi, yuko hivi. Lakini unapocheza na timu ya nje kuna kitu kingine ambacho anakusaidia kwako. Kuna madhaifu utayafanya, hata makosa wachezaji wako wakifanya wataadhibiwa. Kwa hiyo kipimo cha Zesco kusema kwamba alitoka draw na ukaweza kusema kwamba nawe utaweza. Zesco timu kubwa kwa Zambia, ni timu kubwa na wenzetu kidogo ligi yao iko juu, umeona. Kwa hiyo naamini wamepata kipimo kizuri cha kujua makosa yao. Kwa hiyo naamini sio kipimo cha kusema kwamba ni rahisi sisi kwamba tutaenda sisi tutawafunga au tutafanya matokeo yatakuwa mepesi kwetu. Hapana, huu ni mchezo wa mpira, ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo wataona makosa yao watafanyia kazi. Alikadhalika hata na sisi tutaona makosa yetu tutafanyia kazi.
Tutegemee nini msimu huu kutoka kwa Kagera Sugar, timu kutoka kule Bukoba?
Sisi wategemee performance nzuri na mpira wa kupendeza. Unajua Kagera Sugar asili yake toka miaka hiyo ni mpira wa kupendeza. Yaani Kagera Sugar
Miliki kwingi sana.
mpira kwetu sisi, yani mpira ni mali yetu, wewe uje kukimbia. Mwingine atakwambia mchezaji huyo, mwingine atakwambia mmemsajili Makame anacheza sana rafu. Makame anacheza rafu kwa sababu yote mpinzani. Timu kwa wachezea inakaba. Sasa sisi kwetu Makame akabi, mpira nao yeye unachezaje rafu? Mpira unao wewe unachezaje rafu? Hapa kuja kuenjoy mpira.
Shukran sana.
Nashukuru.